Yes, mambo vipi mwanafamilia wa HNT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa ili kuweza kukupasha taarifa za michezo ambazo tumekuandalia katika siku ya leo. Nikusihi kwamba endelea kubaki nasi hapa katika dakika zote tutakazoketi hapa ili tuje tu eleweshane na tuitazame taarifa hii kwa undani zaidi, nini kimetokea na nini kimehappen kunako klabu ya kupendwa ya Young Africans. Bana, unaambiwa Stephane Aziz Ki tayari ameshakwisha kuianza safari yake kwenda kusaka maisha mapya nje ya klabu ya Young Africans. Wapi huko ameelekea na nini kimetokea? Ni kusihi kwamba endelea kubaki hapa tuitazame taarifa hii kwa undani zaidi ili tuweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, nikukaribishe kwamba endelea kubaki nasi, na hii hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za michezo kila siku, kila wakati. Kama ndo huja subscribe basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau kulike, comment kwa watu wengine, usisahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo lililobaki ni moja tu, ni HNT Media ambayo tunakuletea taarifa hizi mubashara kabisa na taarifa mahususi kuhusiana na taarifa za michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Bana, kunako klabu ya Young Africans, ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa imeelekea mwishoni kabisa, basi unaambiwa kwamba kikosi hiko cha Young Africans kimeamua kuachana na kiungo mshambuliaji raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki Master Ki, ambaye tayari dili lake la uhamisho kuelekea Wydad Athletic Casablanca tayari limeshakwisha kukamilika. Watu wengi wamekuwa wakihoji kwamba ni kwa nini Stephane Aziz Ki ameelekea kwa nini Stephane Aziz Ki ameuzwa kutoka katika klabu ya Young Africans kwenda Wydad Casablanca wakati ambapo dirisha la uhamisho halijafunguliwa na kuelekea huko katika klabu ya Wydad Casablanca. Unaambiwa kwamba tayari Wydad Casablanca wameshaanza mazoezi juu ya mashindano hayo ambayo yataanza kutimka vumbi Juni 15, na unaambiwa tarehe 18 Wydad Casablanca atashuka dimbani kuwavaa Man City katika mashindano hayo ya kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu yanayofanyika huko Marekani. Kwa hiyo utamuona Stephane Aziz Ki akiwa man to man, bumper to bumper dhidi ya Man City katika kuhakikisha anajipatia mabao kunako timu hiyo ya Wydad Casablanca. Bana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo nimeamua nikuletee ili uweze kujua ni nini kinaendelea. Kuna video mjongeo ambazo zinaenea sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Stephane Aziz Ki akisafiri kutoka Tanzania kuelekea Morocco, ambapo tayari ameshakwisha kuwasili katika klabu hiyo na tayari kwenda kujiunga na klabu hiyo na kufanya mazoezi juu ya mchezo huo ambao tayari umeshakwisha kupangiwa tarehe ya tarehe 18 mwezi Juni, ambapo Wydad Casablanca atashuka dimbani dhidi ya Man City. Moja kati ya dili kubwa ambalo Young Africans wanaendelea kujipambanua katika kuuza wachezaji imekuwa ni takriban sasa misimu mitatu mfululizo Young Africans wamekuwa wakitoa wachezaji katika klabu yao na kuwauza nje kwa fedha nyingi. Unaambiwa kwamba kwa upande wa Stephane Aziz Ki amesajiliwa kuna kikosi hiko cha Young Africans kutoka ASEC Mimosas kwa ada ya shilingi milioni 500, lakini Young Africans wamemuuza mchezaji huyo kwa Wydad Casablanca kwa ada ya bilioni 1.8 na akivunja rekodi ya kuuzwa pesa nyingi kunako kikosi hiko cha Young Africans. Kabla ya Stephane Aziz Ki, rekodi hiyo ilikuwa inashikiliwa na Fiston Kalala Mayele ambaye aliuzwa kwa ada ya shilingi bilioni 1.2 akielekea Pyramid FC huko Misri. Lakini kwa upande wa Stephane Aziz Ki unaambiwa bilioni 1.8 imehusika katika kumuuza mchezaji huyu na kuelekea huko alikokwenda Wydad Casablanca ya nchini Morocco ili kwenda kuongeza nguvu katika kikosi chao. Mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuuzwa kwa dau kubwa zaidi kama ataweza kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans ni Clement Mzize ambaye yeye anatajwa Kuuzwa kwa ada ya shilingi bilioni 2.5, hasa pesa hizo zikiwekwa na vilabu kadha wa kadha. Klabu kama Zamalek wao wameweka bilioni 2.5 katika mchezaji huyo na kumwofa mkataba wa milioni 161 kwa mwezi kama ataweza kujiunga na Zamalek kutoka hapo South Africa. Atakuwa ni mchezaji wa kwanza kulipwa fedha nyingi kunako kikosi hiko cha Young Africans aliyetoka hapo katika kikosi hiko cha Young Africans, lakini pia atakuwa ni mchezaji namba 1 kuuzwa fedha nyingi katika dili hilo ambalo kama litawezekana. Mbadala sasa wa Stephane Aziz Ki mara baada ya kuondoka klabuni hapo mezani kuna majina kadha wa kadha ambayo tayari yameshakwisha kuwekwa mezani ili kumpata mlisi halali wa Stephane Aziz Ki, lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba Feisal Salum Feitoto huenda akawa ni mlisi wa mwamba huyo Master Ki Stephane Aziz Ki ambaye ametimka klabuni hapo. Kwa taarifa tulizonazo ni kwamba za watu wa karibu kabisa kutoka kwa uongozi wa klabu ya Young Africans zinasema kuwa tayari Feisal Salum amekubali kujiunga na klabu yake ya zamani licha ya kuwepo kwa ofa nyingi zikitoka nje ya nchi na ndani kwa vilabu vikubwa ambavyo pia navyo vinahitaji huduma yake. Unaambiwa si hivyo tu, unaambiwa pia Gilberto naye anatajwa kujiunga na klabu hiyo Young Africans kuwa kama mlisi wa Stephane Aziz Ki ambaye pia akitoka katika klabu ya Petro de Luanda ya Tunisia, ambapo pia mchezaji huyu anaweza kucheza nafasi kadha wa kadha kama winga wa kulia na kushoto, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji kwa maana ya namba 10 kama ambavyo alikuwa anacheza Stephane Aziz Ki. Lakini kwa kipindi hiki kifupi kilichobaki mpaka kumaliza msimu, je, Clatous Chota Chama ataweza kuendeleza ubabe, ataweza kuendeleza alipoishia Stephane Aziz Ki katika kikosi cha Young Africans? Majibu unayo wewe hapo kwenye comment, hakikisha kwamba unatiririka kwenye comment hapo. Niandikie kwamba unakiona ni nini, unaona nini kwa upande wa Clatous Chota Chama. Je, ataweza kuwa mrisi na ataweza kuichukua vyema nafasi ya Stephane Aziz Ki kunako kikosi cha Young Africans? Hali ya kwamba pengo lisionekane na watu waendelee kuenjoy soka kama jinsi ambavyo ilikuwa kwa wakati ambapo Stephane Aziz Ki akikichapa kunako kikosi hiko cha Young Africans. Bana, niandikie comment yako hapo, mimi nitakuja kuisoma na kupita nayo katika updates zijazo, na pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa hapa nyumbani kwetu HNT Media, ambapo tupo tumejizatiti kukuletea taarifa hizi za michezo. Lakini pia tutembelee katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram kwa habari na tetesi za sajili. Basi usisite kutufollow kunako Instagram yetu kwa jina la HNT_media_tz. Hapo utaweza kupata taarifa za na tetesi za sajili zote ambazo tumekuandalia kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media ambaye umetenga muda wako kuzifuatilia update zetu.